Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii kuchangia hoja iliyopo mezani. Nami nitajikita katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hususan katika ujuzi kwa vijana na ajira. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa juhudi mbalimbali ambazo imekuwa ikizifanya hususan kwa vijana kupitia programu ya kukuza ujuzi kitaifa. Kupitia programu hii nafahamu kwamba serikali imekuwa ikitenga fedha hususan kwa ajili ya programu hii kukuza ujuzi kwa vijana. Lakini sambamba na hilo, vijana hawa ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikiri kwamba kuwa mnufaika wa vijana hawa ambao wamekuwa wakipatiwa ujuzi kupitia vyuo vya VETA hususan kwenye kurasimisha ujuzi, lakini pia VETA wamekuwa ni watu ambao wanawasaidia vijana hawa kuwashikiza hususan kwa waajiri. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la vijana hawa kupatiwa ujuzi na swala la kujiajiri ni vitu viwili tofauti. Nikichukulia mfano, tulipokuwa na ziara ya kamati tulitembelea TIRDO, Tanzania Industrial Research Development Organization. Katika ziara yetu tulikutana na vijana ambao wana ujuzi ama ubunifu, wameweza kutengeneza taa ambazo unao uwezo hata kama ukiwa nje ya nyumba yako wameinstall program kwenye simu uka request kwamba zima taa ama washa taa hata kama ukiwa nje ya nchi. Lakini changamoto inakuja, kumekuwa na vijana wengi ambao wana ujuzi mbalimbali, lakini hususan wanashindwa kujiajiri kwa kukosa mtaji. Hivyo basi, ningependa kuiomba serikali yangu na kuishauri, kwa kuwa tuna programu ya kukuza ujuzi kwa vijana, ningependa kuishauri serikali ije na utaratibu wa kutengeneza fursa za kimkakati. Kwa mfano, tunao vijana ambao wana ujuzi wa ufundi seremala na kuna baadhi ya maeneo ambayo yana upungufu wa madawati. Hivyo basi, serikali inaweza ikatengeneza fursa kwa vijana hawa wenye ufundi wa useremala kwa kutengeneza makambi rasmi na kuweza kuchukua vijana hawa kuwapa tenda ya kutengeneza madawati kwa kuwapa materials, lakini na kuwapa vitendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu serikali imekuwa ikitoa mikopo kwa ajili ya vijana hususan kwenye halmashauri zetu, lakini tunaishukuru serikali yetu sikivu. Hapo kipindi cha nyuma tulipiga kelele sana waheshimiwa wabunge kwa sababu makundi yakiwa yakiundwa na watu kumi kumi, lakini tarehe 26 mwezi wa pili kupitia ofisi ya Wizara ya TAMISEMI ililegeza masharti ya mikopo na kuboresha zaidi kutoa nafasi kwamba hata wakiwa vijana watano wana uwezo wa kukopa mkopo huo. Lakini matamanio ya vijana wenzetu ni kuwa mkopo huu uwe ni wa mtu mmoja mmoja. Kwa kuwa tunatambua pamoja na jitihada zote za serikali kwa namna ambavyo imeweza kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja hususan kwenye mikopo ya vyuo vikuu. Nina imani na hili serikali ilifanyie kazi, kwa sababu mikopo ya watu kwenye makundi inakuwa ina mambo mengi. Kila mtu anakuwa na interest zake kwenye ideas ambayo wanafanya kwenye biashara husika. Niombe sana serikali yetu sikivu iweze kutusaidia kwenye jambo hili ili liweze kuwa la manufaa zaidi kwa vijana wenzetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote, niiombe serikali yetu iendelee kutoa elimu kwa vijana wote ambao wanachukua mikopo kwenye halmashauri, kwa sababu vijana wanakuwa na interest tofauti tofauti. Hivyo mkopo unavyochukuliwa bila elimu ya kutosha, matumizi yanakuwa tofauti, hivyo na marejesho yanashindwa kufikiwa kwa wakati mwafaka. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja iliyopo mezani. Asante sana.
Asante sana.